Nauliza wahisani mnosikiza nudhumu, jibu mnipatieni jepesi lisiwe gumu, muliweke hadharani iwe fidu na elimu, nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Jumamosi yakini netoka kwenye kipindi, henda ingia garini kwa upole si kwa shindi, tukasimama njiani nikayaona mahindi, nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Yenivutia machoni na kuyapenda moyoni, nikawa sina amani kuyakosa sitamani. Pesa yangu mfukoni haitoa kwa makini, nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Hindi nikalinunua kwa shilingi 500, mfukoni hafungiwa moja na siyo matano. Kisha hapo nikapewa, hapokea kwa mkono, nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Kabla kushuka gari mfukoni halitoa, hasema hebu subiri, mana safari hatua, ni uone umahiri hindi nililopatiwa. Nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Kipande nikakikata, kipande kikabakia, nikaanza kuking'ata kile nilokusudia. Hahisi kuna utata, ladha yesiyo sawia. Nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Hali la mara ya pili hahisi ladha adimu, kuna ukali ukali ulofanana na ndimu. Hasema kwa kila hali ninataka nifahamu, nipeni faida yake hindi kutoya ndimu. Hawauliza wenzangu gari tulojipandia, siyo kawaida yangu hindi kujinunulia. Mbona hili hindi langu linda ndimu yanukia, nipeni nami faida hindi kutoya ndimu. Na wauliza waleyo, jibu nalisubiria, ndimu ni kitoweleo kwenye hindi kuitia, au ni zama za leo watu wanajibunia. Nipeni nami faida hindi kutoya ndimu.